Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 86. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 86. Ndugu zangu wapendwa, kisa hiki hakiwezi kupatikana popote duniani isipokuwa hapa hapa tu ABALQAASIM Online TV. Kwa maana hiyo basi ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia, kwani kisa hiki cha Ukipendwa na Jini kiko ukingoni sasa, tunakwenda kukimaliza, lakini baada ya hapo tutaanza kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Kaa chonjo, ni visa vizuri vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini kabla hatujasonga mbele kuitazama rasmi sehemu ya 86, nasemaje? Mniwe radhi, haya maneno ninayoyasema najua yanaingia tu, inaitwa jumlatul mustaridha, lakini sina mahala pengine pa kuweza kuyasemea isipokuwa ni hapa tu. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao mpaka sasa wanaendelea kutuma sadaka zao kwa ajili ya mayatima hawa, watoto wetu wapendwa ambao wamepotelewa na wameachwa na wazazi wao, lakini sasa wako wenyewe wanalelewa katika vituo na maeneo mbalimbali. Kiukweli wallahi wabillahi, wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV mnanipa moyo sana kuonyesha namna mnavyojali na kulipokea jambo kama hili. Na mimi niwaambie, sitowaangusha watoto hawa, tutawatendea haki ya kisawasawa. Wengi mnatuma amana zenu, ndugu yangu yule wa Moshi, ndugu yangu wa Toronto, ndugu yangu wa USA na wengine, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa kweli hamkunipa ruhusa kutaja majina yenu, lakini wallahi wabillahi mnafanya kazi kubwa sana kuwanusuru watoto. Kama namna mnavyolipamba jambo hili ambalo nyinyi mmelichukulia muhimu, basi Mwenyezi Mungu awapambe na nyinyi kwenye mambo yenu, kwenye shughuli zenu, kwenye maisha yenu, na wallahi hamkupoteza, mtakuja kuona kile ambacho kwamba mnakifanya. Naendelee kusisitiza kwamba mwezi 17 Ramadhani ni mwezi ambao vilipiganwa vita vya Badri, ikafunguliwa Maka na matukio mengi sana yalifanyika, na sisi tunakwenda kupigana na maadui zetu siku hiyo, kuwapiga na si kupigana nao, lakini tunakwenda kuyapiga maradhi, tunakwenda kuyapiga mashetani, tunakwenda kuupiga uchawi ambao unatusumbua kwa muda wa miaka mingi sana. Siku hiyo ya mwezi 17 Ramadhani, unachotakiwa kufanya we ndugu yangu, ungana pamoja nasi, toa sadaka yako, wachangia watoto mayatima. Tutawanunulia sisi vyakula, tutawanunulia sukari, tutawekea umeme katika luku yao, tutawanunulia viatu, tutawanunulia nguo, na hivi vitu vyote mtaviona wenyewe live. Siku hiyo tutakuwa live hapo mwezi 17, kwa sitaki mtu akose inshallah. Mtakuwa live kuanzia saa 5 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana inshallah. Mtaona live kabisa namna watoto wale wa mayatima tunavyokwenda kuwasaidia. Tukumbuke ndugu zangu ya kwamba sisi wengi tunao watoto. Hebu angalia watoto wako pale ambapo wakipata tatizo huko nje mtaani, wanaporudi mbio kuja kukushtakia wewe baba au mama, sana sana baba kumwambia baba, mimi nimepigwa, baba nimefanywa hivi, na wewe baba uko tayari kuwalinda watoto wale wasipatwe na tatizo lolote na utapambana na kuwasaidia. Lakini watoto hawa Mwenyezi Mungu amewachukua baba zao, amewachukua wazazi wao. Nilichojifunza ni kwamba Mwenyezi Mungu kuwachukua wazazi wa watoto si kwamba ni mpango wake Mungu, bali imebidi wazazi hawa waweze kuondoka, si kwamba kuna makosa yote wamefanya. Na sisi pia tunaweza tukaacha watoto mayatima watarajiwa. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kushikana hivi tunavyoshikana. Kwa kweli wallahi napokea michango yenu, wengine shilingi 10,000, wengine shilingi 20,000, wengine 600,000, wengine wanatuma 500,000, wengine wanatuma 400,000. Kwa hakika michango yenu inafika na kila mtu ataona kile ambacho kwamba kimefanyika. Na kuomba kama umeguswa na unatamani na wewe kushiriki kuwasaidia hawa watoto yatima ambao kwa kipindi hiki kigumu, juzi tulikuwa tunaongea na yule anayewahudumia pale, anasema wallahi Sheikh ABALQAASIM, hali ni ngumu mno kipindi hiki, hata wale watu waliokuwa wanatutupia tupia majani ya chai, mafuta taa, sasa wamekata kwa sababu wanaona hali kwao zimekuwa ngumu, na kila mmoja anaona kwamba kweli hali ni ngumu. Ndugu zangu, kwa tusiwaache wa mayatima, tuendelee kuwasaidia. Mwenyezi Mungu atatulipa ndugu zangu kwa ujumla wetu wallahi.
wa billahi, kila anayechangia kwa ajili ya mayatima hawa hakupoteza. One day, one day nakwambia utakuja kuona fawaida na fadhila za kuwasaidia hawa mayatima. Kwa watu ambao wameguswa wanatamani kusaidia, basi namba za simu ni hizi hapa. Utatuma amana yako katika namba hizi 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Ingiza amana yako huko. Kama unataka kusomewa dua maalum, basi utatuma na majina yako ili uweze kufanyiwa dua maalum. Amana yoyote inapokelewa, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 500, wewe tuma tu shilingi 5000, 100,000, milioni, milioni 10, wewe tuma na utaona watoto wale tunavyowasaidia. Hatupendi kuwasaidia Ramadhani hadi Ramadhani, lakini at least tukipata kitu cha kuwavusha miezi miwili, mwezi mmoja mbele, hii inakuwa inasaidia zaidi. Kwa hivyo inshallah tumeni amana zenu hapo. Ama kwa wale wakazi wa Kenya, wewe kama upo Kenya utatumia namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tafadhali ingiza amana yako hapo. Kama upo Kenya wala una haja kuweka kodi namba za Tanzania, we ingiza amana yako hapo, sema tu mimi inshallah nimetabaruku hii kwa ajili ya hawa mayatima na watu wasiojiweza. Na tutafanya katika awamu mbili. Mwezi 17 tutawagaia hivi vitu mayatima, lakini mwezi 29 tutagawa kwa watu wasiojiweza zakatul fitri. Tutachinja mbuzi, tutagawa na michele na mafuta na vitu vingine kwa watu wasiojiweza. Ndugu zangu, kipindi hichi ni kigumu sana, lazima tuwatafutie watu ambao hawajiwezi, tuwalishe kwa niaba ya Allah, na Mwenyezi Mungu atatulipa. Yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. Mwenyezi Mungu anasema wanawalisha watu wasiojiweza, maskini, tena kwa mapenzi yao. Mungu anasema yut'imuna ta'ama ala hubbi. Sifa ya Waislamu ni kuwalisha vyakula kwa mapenzi kabisa, miskinan wa yatiman, kuwalisha maskini, kuwalisha mayatima, kuwalisha watumwa, namna hiyo. Kwa hivyo inshallah na sisi tuwalishe ili Mwenyezi Mungu akatupe tunayoyataka. Namba za simu ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Na sasa twende tukaangalia kisa chetu kinasema nini katika sehemu ya 86. Na kabla hatujaianza moja kwa moja sehemu hii ya 86, ni vema tukajikumbusha kidogo tulipokuwa tumeishia ili tuweze kwenda sawasawa, wadau wangu. Tuliishia pale ambapo Nahir alisema, alicheka sana. Hapana, tuliishia pale ambapo kwamba Nahiri alikuwa anahaha namna ya kumalizana na Ozi. Mbinu aliyopewa akahisi inataka kuwa ngumu kwake. Ndipo siku moja akamwita Samaira na kumwambia kuwa kuna jambo nataka tuzungumze, lakini usimwambie yeyote, ibaki siri yetu mimi na wewe tu. Samaira akamuuliza, ni jambo gani hilo? Nahiri akamwambia, nataka unisaidie kumtorosha Ozi. Samaira akastuka akasema, unasemaje? Nahiri akamwambia, ondoa shaka, nataka tumtoroshe Ozi. Sasa na tusonge mbele. Nahir aliendelea kusisitiza kuwa dhamira yake kumtorosha Ozi. Samaira akahoji na kusema, imekuwaje, mbona sijaelewa? Una sababu gani za msingi za kumtorosha Ozi? Na hali kesho kutwa tu Ozi anapandishwa mahakamani na ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Iweje leo unataka kumtorosha? Nahiri akasema, nahisi Ozi hana hatia, akihukumiwa kunyongwa au kufungwa maisha sitakuwa na amani tena. Kwa hiyo sioni sababu ya kuruhusu jambo hilo litokee. Ndiyo maana nampigania Ozi asinyongwe, nisaidie tafadhali. Samaira akasema, hiyo mbona itakuwa ngumu? Kisha chief akijua, unadhani itakuwaje? Na namtoroshaje hapa? Na hali unajua ulinzi wa maeneo haya uko kila kona, unaojua ulinzi ulivyokuwa mkali. Acha tu aende mahakamani. Kama unataka kumtetea, ukamtetee huko huko mahakamani. Nadhani kauli yako itachukuliwa muhimu sana. Kwa hiyo tafadhali usijaribu kufanya unavyotaka kufanya, Utaingia matatizoni. Nahiri akamwambia, tukifanikiwa kulifanya hili, nitakapokuwa kwenye utawala wangu wa kiti changu cha enzi kule kwenye himaya yangu ya kina Nahir, nitakupa nafasi ya kuwa karibu sana na mimi. Utakuwa ni kijakazi mkuu tena wa kuviongoza vijakazi wote, na hiyo sio siku nyingi tu, hilo swala litakuwa na dhahabu nitakupa na mali nyingi sana. Utakuwa na vijakazi watakaokutumikia pia. Kubwa zaidi, nitakutafutia mwanamume wa kijini aliye na mali ya kuoe. Nitakupeni maisha mazuri, ni pamoja na kumpa kazi nzuri mume wako. Fanya hivyo, la kama huwezi, nitampa kazi hii jini mwingine, utabaki kuwa dhaifu hivyo hivyo. Umenielewa? Samaira yalimuingia yale maneno, akaanza kuvuta picha kuwa sasa ameshakuwa kiongozi. Yaani akatengeneza taswira yake, ulimwengu wake, kwamba sasa ameshakuwa kiongozi. Yaani kihisia akajiona tayari yupo kwa kina Nahir na tayari amekuwa kijakazi mkuu. Alihisi atakuwa na furaha sana kwa wakati huo. Nahiri akamwambia, nenda kafikirie, ukiona inawezekana njoo tuafikiane ili tufanye zoezi letu. Na kuhusu vipi utamtorosha usijali, mimi mwenyewe ndo nitakayekupa mbinu za namna ya kumtorosha. Kwa hivyo nakuomba kalifikirie hilo. Samaira wakati ameganda, ametoa macho tu ajue afanye nini, ndipo Nahir akavuta kijidro kidogo kilichokuwa karibu na yeye, kisha akatoa mikufu fulani ya dhahabu akampa, akamwambia, hii ni zawadi yako ya kunisikiliza tu, ukifanya utapata kubwa zaidi ya hii. Mzee Kaisi aliwaita askari wake wa kijini akamuagiza mmoja kati ya makamanda anaoamini sana, jini anaitwa Subadra. Huyu ni jini matata sana. Kwanza ni mkali sana, kisha anaona vitu vingi sana, kisha ni mwenye mbinu nyingi za kijeshi. Alikuwa karibu sana na mzee Kais. Akamwambia, Subadra, na kutuma uende kule kwenye himaya yangu, kanichunguzie mambo yakoje, nani anaendesha himaya, lakini ukifika mpe barua yangu hii kuhani mkuu, atakapoisoma atakurudishia majibu. Jini Subadra alisafiri mpaka kwa kina Nahir, akakuta himaya inaenda ovyo ovyo tu, lakini majini wote wanaogopa kushika madaraka, maana hawajui kinachoendelea, ila uonevu ulikuwa mwingi. Jini anayejiona yeye ndiyo mkubwa, yeye ndiyo mwenye haki kuliko mwingine, ndiyo anakwenda kuwanyanyasa wenzake. Kuhani mkuu alikuwa akajitenga nje kidogo ya himaya akifanya mambo yake mengine. Yusuf Feki hayupo na Zakwani ameuawa na Ozi yuko mahabusu, Mari yupo kwenye himaya yake. Subadra alipeleka ujumbe kwa kuhani mkuu, na hapo ndiyo akajua kuwa kumbe kwenye himaya hakuna kiongozi. Barua aliyopewa ilikuwa kuhani mkuu ndio akajua kumbe kwenye himaya hakuna kiongozi yoyote. Barua aliyopewa ilikuwa inamtaka afanye vyovyote vile atakavyoweza aitawale himaya kwa muda maalum, na kama akihitaji majeshi atapewa msaada. Ndipo kuhani mkuu akatoka mafichoni na kuja mjini, lakini namna mambo yalivyokuwa yanaendeshwa alijua kabisa kuwa hapa hakuna kitu kinachoendelea. Aliingia hadi kwenye ofisi kuu akakuta kupo kimya, ni wanawake tu wale masuria aliwakuta ndo wanafukiza udi, wanafanya usafi kutoka na kuingia. Ilikuwa ni amri ya Ozi aliyoamrisha wale masuria waendelee kufanya usafi na kupuliza udi na kuwasha manukato mbalimbali katika lile kasri, akiamini Ozi kwamba muda si mrefu atarejea kushika madaraka yake. Kwa wale kina mama waliokuwa wanafanya kazi walikuwa wameagizwa na Ozi. Kuhani mkuu aliingia ofisi kuu. Wakati huo askari waliokuwa amewaacha Ozi walikuwa wametoka wamekwenda kulewa na kusumbua sumbua baadhi ya wanadamu duniani. Kuhani mkuu aliitumia nafasi hiyo, aliitisha kikao fasta cha majeshi, akapanga safu yake. Wapo ambao walimdhihaki na kusema, mnatuchanganya katika hii himaya. Tokea akaondoka mzee Kaisi imekuwa kila siku vituko tu, mara leo mtawala ni Ozi, mara leo ni Yusufu, mara leo kuhani mkuu, mnatuchanganya na sisi tutaasi sasa hivi. Kuhani mkuu akawaambia, nina baraka za mamlaka yote ya hii himaya kutoka kwa mzee Kais, kuwa mimi sasa nitakuwa mtawala mpaka atakaporejea mwenyewe. Majini wote wakashangaa wakasema, Umeona ulivyochanganyikiwa? Mzee Kaisi alishauawa muda mrefu sana. Tunakushangaa unavyotuambia kuwa ati umepewa baraka. Baraka hizo umepewa lini? Na kwa nini ujitokeze leo? Umeacha fujo nyingi zinafanyika hapa. Ulikuwa wapi? Usitudanganye. Sema na wewe ni mwanamapinduzi tu kama walivyo wengine. Na safari hii hatumtii kiongozi yoyote hapa. Tumechoshwa na habari zenu. Kuhani mkuu akasema, narudia tena, hii ni amri, kila anayekubaliana na mimi aseme ndio. Majini baadhi yao wakasema ndio. Kisha akasema wanaonipinga waseme sio. Wanajeshi wachache wakasema sio. Mzee Kaisi akasema, kamata hao waliosema sio, waekeni kizuizini mpaka muda maalum. Kisha kuhani akasema, kuna hawa majini wanne, mkiwaona popote kwenye himaya hii muwakamate, muwalete kwangu. Atakayetaka kupambana nanyi kateni kichwa chake. Nendeni mkalinde mipaka yote. Majini ambao wanatakiwa kukamatwa ni Yusuf Shaha ambaye yule feki, ambaye ni Vishwan, Fatan, Garnush, Mari, Ozi na Nahiri. Mkiwaona wakamateni, mwalete, wakileta ubishi wauawe. Hapa kwenye Nahiri hapa ndio majini walishangaa, wakamuuliza, mzee, na Nahiri pia? Kuhani mkuu akasema ndio, kamata popote mtakapowaona, msiruhusu kuingia hapa ila mmemkamata. Subadra aliyetumwa na mzee Kais alimwambia kuhani mkuu, kazi nzuri, mimi narudi kwa mzee. Subadra alipofika alimueleza mzee Kaisi kila kilichoendelea. Alimwambia kuhani mkuu amefanya maamuzi hayo. Subadra alimwambia kwa kusema, aliwasema wote wakamatwe, hata Nahiri naye pia akamatwe. Mzee Kaisi akasema sawa, ni kazi nzuri. Tuangalie upande wa kina Yusuf Shah. Wazazi wa Yusuf wanaishi kwa hofu nyingi sana, wanaogopa kusema chochote kile. AbalQasim akawa anawahudumia katika mazingira magumu, maana hawana ushirikiano. Yusuf aliwaambia anaondoka, lakini hakika alibaki pale, hakuondoka, ila alikuwa hajitokezi tu waziwazi, alikuwa anajificha. Alichokuwa akifanya AbalQasim akija kuwafanyia dawa, yeye siku ya pili anaziharibu. Hali ikawa tete kwa mama wa Yusuf. Taarifa zikaenea kuwa mama yake Yusuf ameparalyze. Watu walikuwa wanakuja kumuona. Siku moja usiku, baba yake Yusuf aliota ndoto kuwa kaja mama mmoja ambaye ni jirani yao na alikuwa mstari wa mbele kuja kuwasaidia. Mara nyingine huyu mama ndo alikuwa anakuja hadi kuwafulia nguo, kumfulia nguo mama yake Yusuf wakati anaumwa, kuwapikia na kadhalika. Sasa siku hiyo akaota babake Yusuf kuwa huyo bibi huyo kaja na kikapu ambacho ndani kina chakula. Amewakuta wote wawili wamekaa barazani. Tena mzee babake Yusuf kamuota mke wake ni mzima kabisa, hana tatizo lolote. Yule bibi aliwakuta wote wawili wamekaa barazani, akatoa kile kikapu chake akashusha chini, akatoa vyombo hotpot, akamkabidhi mama yake Yusuf, akamwambia tafadhali naomba ule chakula hiki. Mama yake Yusuf akawa anakikataa kile chakula, lakini yule bibi akawa anamlazimisha, anamwambia kula. Baba yake Yusuf akasema naomba basi na mimi nile iko chakula. Yule bibi akamwambia hapana, wewe huwezi kula kwa sababu wewe umeshanusurika. Mzee Shaha akashangaa, akamuuliza nimenusurika na nini? Yule bibi akamwambia wewe subiri ahadi yako tu kutoka kwa Mola wako, huyu ndio tunayemuhitaji, sio wewe. Akashangaa sana baba yake Yusuf. Wakati baba yake Yusuf anashangaa kwa nini yule bibi kasema maneno yale, yule bibi akachukua kile chakula akawa anamlazimisha mama yake Yusuf kuweza kula kile chakula. Akamlazimisha huku anamshambulia na maneno makali, anamwambia kula, usijidai mjanja bure, wewe unaweza kuonaona mambo ya watu, haya kula sasa. Anampa maneno makali. Mara baba yake Yusuf akastuka. Alipostuka akamwona mkewe anahangaika, ilikuwa usiku sana. Mzee Shaha akanyanyua simu akampigia AbalQasim. Simu ya AbalQasim iliita tu, haikupokelewa. Alilala mpaka asubuhi majira saa 12 za asubuhi. AbalQasim akiwa yupo kwenye nyiradi zake mbalimbali, akaona tena simu inaita, akaona simu inaita. Alipoiangalia alikuwa ni baba wa Yusuf amepiga tena ile simu. Baada ya kumaliza nyiradi alipokea ile simu. Baba wa Yusuf alikuwa anaongea huku akiwa na wasiwasi sana, anamwambia kuwa mgonjwa wetu kazidiwa tangu jana usiku, nilikutafuta sana lakini hukuweza kupokea simu yangu.
Natumai kwa sasa utafanya kitu kwa ajili yetu. AbalQasim akasema, nakuja inshallah, nisubirini. Lakini hali ya mama yake Yusuf ilizidi kuwa mbaya kila dakika. Majirani walifika na yule bibi aliyeonekana kwenye ndoto pia alifika. Mama wa Yusuf hana kauli. Yule bibi akashauri wampeleke hospitali. Baba wa Yusuf alikataa na kuambia majirani kuna shekhe wetu anakuja kumfanyia dua, lakini majirani wengi wakamwambia, acha mambo ya ushirikina, mpeleke huyu mke wako hospitali. Walimng'ang'ania kuwa asiendekeze mambo ya kishirikina, mpeleke mke hospitali. Hakuwa na namna, alikubali kufanya hivyo. Alipofika hospitali, madaktari alimpima presha na kumkuta presha yake iko juu sana, hivyo alimpa dawa za kushusha presha. Lakini kilichowastaajabisha madaktari ni kwamba dawa zile badala ya kumshusha presha ndiyo zilikuwa zinaipandisha mara mbili zaidi. Baada ya muda, mamake Yusuf Shaha akaanza kutokwa na damu puani na masikioni, na hatimaye mamake Yusuf alifariki dunia. AbalQasim alipofika nyumbani kwao akaambiwa mgonjwa yuko hospitalini. Alipojaribu kuongea na mzee Shaha, mzee Shaha akamwambia mgonjwa hatunaye tena duniani. AbalQasim alijisikia vibaya sana. Alifika hospitali ya Temeke, maiti ilipohifadhiwa ikahifadhiwa ili ifanyiwe uchunguzi. Majibu yalikuja kuwa marehemu presha ilimpanda sana na hatimaye mishipa ya damu ilipasuka na damu kukimbilia kwenye ubongo. Sambamba na hilo, ilionekana kama aliyekunywa sumu, maana figo yake ilitoboka sana pamoja na ini lake. Hali ile ikamuweka pabaya baba yake Yusuf. Ikalazimika polisi kufanya uchunguzi na alikamatwa akakaa ndani siku mbili. Baadaye alitoka kwa dhamana ili uchunguzi uendelee. Kesi ikawa inapangwa tarehe za kusikilizwa. Baba wake Yusuf anakwenda na kurudi tu. Mwisho akasema kumwambia AbalQasim, nimechoshwa na hii kesi, nenda rudi kila siku na hali yangu bado haijawa nzuri kabisa. AbalQasim akamwambia, basi ngoja tufanye maarifa, tuizime hiyo kesi kama moto unavyozimwa na maji. Baada ya kufanywa dua, hatimaye siku hiyo ya mwisho aliyekwenda mahakamani, hakimu anawaambia upande wa washtaki ambao ni jamhuri watoe uthibitisho kama huyo mzee Shaha anahusika kwa kifo cha mkewe. Wote kwa kauli moja wale upande wa jamhuri wakasema, tumejiridhisha kuwa huyu hahusiki, kwa hiyo tunaomba radhi kwa usumbufu wa kumsumbua mtuhumiwa na kuisumbua mahakama. Baba Yusuf akaachiwa uhuru. Pamoja na yote hayo, lakini mzee Shaha aliendelea kukaa kimya kuhusu Yusuf, hakusema chochote. Alihofia maisha yake, maana anajua kuwa yule si binadamu, anajua uwezo wake. Baba Yusuf aliishi na hofu sana, huku njozi zikimwandama kila siku. AbalQasim akikutana naye akimuuliza kuhusu hali yake, anasema yuko sawa tu, na akimuuliza kuhusu Yusuf Shaha, mbona siku hizi haonekani, anasema Yusuf ametoka kidogo tu kimaisha, lakini atarudi kwa sababu hali zimekuwa ngumu. Siku moja AbalQasim aliamua kumchukua Rashid na kwenda naye ile safari yao ya kule Bagamoyo kwa yule mheshimiwa. Akamwambia Rashid, tufuatane, nikimaliza kazi ya yule mama tutafanya ya kwako. Walifika Bagamoyo, mama yule akamwambia AbalQasim kuwa kuna binti yake ambaye kila ukifika muda wa usiku basi hupandwa na kitu kama shetani, anakuwa mwenye hasira sana, anapiga watu hapo mpaka wamfunge kamba na wampe vidonge au sindano za usingizi, na akiamka hapo anakuwa kama sio yeye, ni mzima kabisa. AbalQasim akasema hiyo ni kawaida ya majini, anaitwa Karinu, leo atakaa sawa biidhnillah. Wote wakasema insha Allah. AbalQasim alimfanyia dua na kumpa dawa na alitulia kabisa. Sasa baada ya kumalizana nao ndipo akaamua kwenda kufanya kazi ya Rashid. Walikwenda mpaka alipokuwa anaishi Rashid. Rashid alimkumbuka sana dada yake. Nyumba aliyokuwa anaishi kuna watu walikuwa wanaishi hapo, waliwekwa kabila la Wanyamwezi. Bahati njema marehemu dada yake Rashid kabla ya kufa kwake alikuwa ameandaa mazingira mazuri kuhusu nyumba, kwa hiyo hakupata usumbufu sana. Wale watu aliwaweka yeye wailinde ile nyumba, walinde na ile boma lao. Wale watu walipoelezwa na Yusuf walimuelewa. Walikaa siku ya Yusuf na AbalQasim walikaa siku ya kwanza na siku ya pili ndio ikawa mpango wa kwenda kuifanya ile kazi. AbalQasim alimwambia Rashid, tutakwenda pale pale ulipokutana na Shamim kwa mara ya kwanza. Walipofika eneo lile, Waliwashauri kama kawaida, kisha Rashid akawa kuna maneno anayaongea kwa ajili ya kumwalika Shamim, na ABALQAASIM akiwa amekaa pembeni anaangalia mchezo unavyoendelea. Nini kilijiri hapo mpenzi mfuatiliaji? Usitoke katika simu yako, katika chaneli yako, nitakuunganishia hapa hapa ili uweze kuelewa kitu gani kilijiri baada ya hapo. Je, Rashidi alifanikiwa kumuita huyu jini? Lakini mpango wa Nahir nao vipi wa kutoroka umeishia vipi? Na kweli Nahir ana mpango mzuri na Ozi, ama kuna kitu gani kinaendelea? Usitoke, nitakuunganishia. Lakini kabla sijaunganisha, nikukumbushe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie asante sana kwa hilo na hutajutia. Lakini ndugu zangu, nirudie tena kuwakumbusha, tafadhalini sana, mayatima wanaishi katika hali ngumu sana. Tuangalie mapenzi tunawapa watoto wetu. Mayatima wanahitaji mapenzi kama hayo kwa baba zao, lakini hivi sasa hawako duniani. Wallahi sisi ABALQAASIM Dua Center tumeamua kwa niaba yenu, basi tumejitokeza kwa ajili ya kusaidia wa mayatima. Tafadhali usirudi nyuma, ungana na wenzako kwenye kheri kama hii. Wallahi kuna watu wametuma 500,000, kuna watu wametuma 600,000, kuna watu wametuma 300,000, kuna watu na bado watu wanaendelea kutuma. Kuna mtu katuma 600,000 lakini bado anasema hapana, sijaridhika, bado nataka kutuma. Lakini hata we mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, tuma, usijisikie vibaya. 2,000 yako itanunua kitu ambacho mtoto yatima akitumia, na wewe unakwenda kupata thawabu na Mungu anakulinda. Mtu yoyote atakaye mfariji yatima, Allah anasema na hapa na mimi kumfariji mtu kama huyo pindipo atakapopata matatizo yoyote. Na sira na mwenendo na sunna ya kufariji mayatima alianza mwenyewe Allah alipomwambia mtume wake, alam yajidika yatiman faawa. Mungu alimwambia mtume, sijakukuta ukiwa yatima nikakukusanya kusanya, nikakulea, nikakuhudumia, nikakushughulikia, kwamba nilikukuta ukiwa yatima nikakulea. Allah mwenyewe alimlea yatima ambaye ni Mtume Muhammad. Kwa nini na sisi tusilee watoto wetu hawa ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki? Shime alaikum. Kwa wale ambao kwamba wangetamani kutabaruku, tafadhali sana tumia namba hizi hapa 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Tafadhali tumia namba hizo kuweza kutuma amana yako huko, na utatuma majina yako na familia yako ili uweze kufanyiwa dua. Allah atawalipa nyote ambao mnaendelea kuchangia mpaka hivi sasa. Lakini pia kwa wale walioko Kenya, utatumia namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tafadhali wewe tuma pesa yako kama upo Kenya kwa namba hiyo, lakini kama uko Dar es Salaam, Tanzania, popote pale ulipo, tumia namba hizi, inshallah utaweza kuwafikishia cha kwako watoto hawa yatima. Lakini pia tutaonana na mayatima mwezi 17 na mwezi 29 tutaonana na watu wasiojiweza. Tutakwenda maporini huko na mtaona, tutakwenda vijijini mbali. Tushafanya research, tumeona kuna vizee vinaishi, wallahi wa billahi, wanapata shida kwenye maisha yao. Pengine walikuwa wanawategemea watoto wao ndio wawasaidie katika baadhi ya mambo, watoto wao wale wamefariki, wengine wamepata shida. Tumekwenda kusati, tumekutana nao huko na tutakwenda kuwapa sadaka zenu, na nyinyi wenyewe mtaona namna tunavyowapa hapa hapa live, mtaona mwezi 17 na mwezi 29. Muhimu Mungu akuguse ili uweze kusaidia mayatima hawa. Lakini wale watu wanaohitaji dawa, dawa bado zipo, ni Khaizarani, Annabati, miti saba, dawa ambazo sasa hivi zimeshushwa bei, ziko katika nusu gharama. Badala ya shilingi 20,000 tunazifanya kwa shilingi 10,000. Kwa hivyo unaweza ukapatiliza. Wakazi wa Kenya na mipaka mingine ya nchi, tunaomba wao watusamee kwanza, kwa sababu sasa hivi kusafiri kidogo ni tabu. Ila kama utatuma maana yako, utasema nataka nichukue kipindi hiki cha ofa ili zikirudi katika bei yake niwe nimeshalipia tayari kipindi cha ofa, unaruhusiwa. Lakini mpaka mipaka itakapofunguliwa ndipo tutakaweza kuwatumia. Lakini wakazi wa Tanzania popote pale mlipo, Dawa hizi zinapatikana, lakini unaweza kuja pale ofisini kwetu Mbagala Kipati, ambapo kila Jumatano na Jumapili tuna dua kubwa pale. Lakini kwa sasa unaweza ukafika pale Mbagala Kipati kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam ama mkazi wa mkoa wote, umeingia Dar es Salaam, panda gari ya Mbagala, shuka kituo kinaitwa Kipati. Ukifika pale uliza ABALQAASIM Dua Center, utafahamishwa, utajichukulia dawa zako hizi kwa shilingi 10,000 badala ya 20,000. Lakini kuna dawa hii inaitwa Nguvu za Asili, ambayo hii ni dawa mpya na yenyewe tumeiweka katika nusu gharama, shilingi 10,000. Dawa hii inakurudishia nguvu zako za asili. Tumeyazungumza mengi kuhusiana na hayo. Kwa hivyo miti saba ni dawa ambayo inaondoa siri ndani ya tumbo, kama umelishwa vitu usingizini, ama vile vile uliwahi kusomewa dua uchawi ukatoka lakini haujatoka nje, miti saba itaondoa. Lakini miti saba inakuletea ladha katika tendo la ndoa. Miti saba inatibia maradhi ya kifua na kubanwa kwa pumzi. Kubanwa kwa pumzi inaeleweka vizuri nikisema hivyo, hii inatumika vizuri. Lakini Annabatil Munawwara, Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ukijipaka utashine, yani ni mtu ambaye kwamba utaleta mvuto, utaonekana umependeza muda wote, lakini ukisema unasikika, lakini pia inatengeneza nyota yako. Annabatil Munawwara, na inafuta chare za kichawi. Lakini pia Khaizarani, Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kuchoma sehemu za biashara au sehemu yoyote ambayo unaona hapa ndani mwako unataka kuondoa wadudu wachafu, utachoma mundani na Mungu atakunusuru, atakuondolea mabalaa. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele tujikumbushe kidogo nukta tulikuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo kwamba ABALQAASIM akasema hiyo ni kawaida ya majini ya Karinu, leo atakaa sawa biidhnillah. Yani anamtibia yule mtoto wa mheshimiwa, alimfanyia dua na kumpa dawa na alitulia kabisa. Sasa baada ya kumalizana nao ndipo akaamua kwenda kufanya kazi ya Rashid. Walikwenda mpaka alipokuwa anaishi Rashid. Rashid alimkumbuka sana dada yake. Nyumba aliyokuwa anaishi kulikuwa kuna watu walikuwa wanakaa mundani, kabila la Wanyamwezi. Bahati njema marehemu dada yake Rashid kabla ya kufariki kwake alikuwa ameandaa mazingira mazuri kuhusu nyumba. Kwa hiyo hakupata usumbufu Rashid wa kufikia pale nyumbani, na wale watu waliokuta wanaishi pale walimuelewa. Kwa hivyo Rashid alikutana na Shamim. Rashid anafanya mpango wa kwenda kukutana na Shamim. Aliwashauri kama ilivyokuwa kawaida, akaongea maneno kwa ajili ya kumwalika Shamim, na ABALQAASIM akiwa pembeni anaangalia kinachoendelea. Sasa tusonge mbele. Rashidi alisema katika kumwalika Shamim, ewe mpenzi wangu Shamim, jini kutoka sehemu za mbali za baharini, nahitaji uje, kuna jambo la kuzungumza. Nisamehe kwa yote yaliyotokea. Huu sio mradi wao wala sio mpango wao na ABALQAASIM. ABALQAASIM anamleta pale ili kumkamata Shamim na kumfanya amrudishie watoto wake au asiweze kumsumbua. Lakini Rashid akajikuta kama vile anabadilika. Akasema, na jambo la kuzungumza, nisamehe kwa yote yaliyotokea na kuhitaji tena maishani mwangu. Nimekuwa na tabu nyingi sana tokea uondoke kwangu, lakini sijui nitafanya nini. Naomba msamaha wako popote ulipo. Kama unatokea kusini njoo, kama unatokea kaskazini njoo, kama unatokea mashariki njoo, tafadhali sana. Kisha akasema, enyi wakuu wa bahari na misitu, nileteeni hapa Shamim kwa khiari yake au kwa lazima, aje tu, namuhitaji sana. Tafadhali nileteeni huyo kiumbe. Muda wote huo ABALQAASIM alikuwa amekaa pembeni, ana chati chati zake tu, kama hana habari na lolote linalojiri pale. Wanaendelea ile anaendelea, ghafla Rashid akamwona bundi mweupe, mweupe sana. Hakuna bundi mweupe, lakini huyu alikuwa mweupe sana. Amekuja akakaa juu ya mti, akaangusha kama kikaratasi fulani hivi, akisha akapotea. Rashid aliokota ile karatasi, alipoitazama akakuta kuna maandishi lakini hayafahamiki, si ya Kiarabu wala si ya Kihindi wala si ya Kichina wala sio Kikurdi, ni maandishi tu yapo yapo tu. Rashidi alimpelekea ABALQAASIM, lakini pia ABALQAASIM hakuweza kugundua chochote katika yale maandishi, hakuweza kuyasoma. Akamwambia, nina shaka huu ni ujumbe wako, lakini wameandika nini ndiyo sijui, ila acha tufanye upelelezi. Kisha ABALQAASIM akasema, dah, natamani angekuwepo Sheikh Adali, angeshaniambia hii maana yake nini. Rashidi akasema, sasa si umwambie tu atutafsirie. ABALQAASIM akasema, tatizo siku hizi hapa simpati, na hata ikibidi kumtafuta hajibu hata SMS zangu.
Siku hizi hazijibu, itakuwa yupo mbali sana, ila ngoja tuone, najua jawabu litakuja lenyewe. Walikaa siku tatu kule na kisha kila siku walizokuwa wamekaa walikuwa wanafanya vile vile. Shamimu hajitokezi siku zote hizo, Shamimu alikuwa hajitokezi. Siku iliyofuata Abalqasim akamwambia Rashid kuwa itabidi mimi nirudi mjini Kigamboni na mambo mengi ya kufanya. Rashid akamwambia natamani kuishi na wewe siku zote, hivyo kama hutajali tusafiri pamoja bana, tukaangalie huko huko namna ya kufanya. Usiku wa kuamkia hiyo siku waliopanga kusafiri, waliokusudia kuondoka, Rashidi akaota yule bundi aliyeangusha ile message amemjia, akaanza kumzungumzisha, anamwambia wewe kijana una jeuri sana, kwa nini hujibu ule ujumbe? Rashidi akasema nimeshindwa kujibu kwa kuwa sijauelewa, ulikuwa unasemaje? Yule bundi akamwambia haya, kesho utakiwi kuondoka, mwache rafiki yako aondoke mwenyewe, wewe baki. Kisha kesho unatakiwa ukachukue mchanga wa pwani na mishumaa 7 mekundu saa 7 usiku, uwashe hiyo mishumaa pamoja na huo mchanga, utaelekezwa namna ya kufanya. Kisha uende pahala pale pale atakuja kuongea na wewe Shamim. Umenielewa au hujanielewa? Tena mpango huu asiujue mwingine yoyote, ujue wewe peke yako, hata uswahiba wako hatakiwi kushiriki wala hatakiwi kuujua. Rashidi aliwakubalia. Ilipofika asubuhi, Abalqasim anafungasha kwa ajili ya safari ya kurudi. Rashidi akamwambia Abalqasim kuwa mimi natakiwa kubaki hapa kwa ajili ya kuangalia mali na vitu vingine. Abalqasim akamwambia Rashid, ndugu yangu, ni wazo zuri sana, lakini kwa jinsi nijuavyo mimi, hawa majini hawana maana hata kidogo. Kwa kitendo cha kumuita na akawa kimya, hiyo haimaanishi limekwisha. Atakuja na atakufanyia madhara. Kwa hiyo na kushauri tuondoke, ili ikitokea lolote basi tuweze kulisave pamoja. Rashidi akasema najua, ila ndo hivyo, ni leo tu, kesho nitakuja. Abalqasim akamwambia kama ni leo tu, unaonaje basi nikakusubiri mpaka umalize shughuli zako, kesho kutwa tukaondoka pamoja, unaonaje ikawa hivyo? Rashid alitoa kila udhuru wa kupinga pinga, akimaanisha kwamba hataki kuondoka na Abalqasim. Abalqasim alimuelewa, ndipo akaamua kuondoka mwenyewe, lakini alikuwa na wasiwasi mwingi sana kwa tukio hilo, hakuwa na jinsi. Rashid alibaki na kuamua kumficha Abalqasim, lakini Abal wakati anaondoka alimpatia Rashid mafuta ya Siham na kumwambia kuwa usiache kufanya dua na mara kadhaa jipake hayo mafuta. Akampa na dawa ya Khaizarani, akamwambia fukiza mara kwa mara hapa kwenye nyumba yako ili kuwakimbiza majini wabaya. Rashidi aliitikia tu, lakini hakuwa na uhakika wa kuyafanyia kazi. Baada ya Abalqasim kuondoka, Rashidi alisubiri mwongozo. Usiku alipolala akaota nyoka mkubwa ameingia ndani mwake. Alipotaka kumuua yule nyoka akasema, usiniue, nimetumwa. Unaambiwa ukitaka kuonana na Shamim usipake mafuta ya Siham wala usijifukize dawa yoyote. Kesho saa 8 usiku pale pale mlipokutana ndio uende. Rashidi alipoamka aliielewa ile ndoto, maana haikuwa na fumbo hata kidogo. Siku iliyofuata Rashidi alikwenda kama alivyoelekezwa. Tuachane na huku, tuangalie kidogo upande wa kina Nahir. Nahir anasuka mipango namna ya kumtorosha Ozi. Samaira alikataa sana, lakini kwa kuwa aliahidiwa vitu vingi na hasa cheo, ndio sababu wanaoipenda vitu wanavyovipenda sana majini, wanapenda zaidi vyeo. Samaira alikubali na kumwambia, nitalifanyia kazi wazo lako. Samaira aliwaza mengi sana, alijiuliza mpango huu ukijulikana nini kitatokea, na yuko nani nyuma mpango huu? Mbona Nahiri hana moyo wa kufanya namna hii? Nahiri anataka kumuua mwenyewe au anataka kumtorosha, kumwacha tu? Hapa mbona sielewi. Samaira alijiuliza maswali mengi sana, kisha akasema, kwa nini Nahiri amtoroshe hasimu wake? Au kuna mchezo anachezewa hapa? Lakini akasema, potelea kwa mbali, nitashiriki kwenye haka kamchezo, lakini nitamtafuta mwenzangu wa kujumuika naye ili likitokea la kutokea nisionekane peke yangu, tuweze kupatikana wote pamoja. Kwa hiyo Samaira alikusudia kumtafuta mwenzake ambaye wakiharibikiwa basi wote wahusike. Samaira aliamua kumwita Zufur ili wafanye pamoja dili lile, huku na yeye akimwahidi vitu vingi vikubwa kama mpango ule utafanikiwa. Zufuri alielewa somo. Walikubaliana kuwa wamtoroshe Ozi, Lakini kabla ya kumtorosha, Zufuri alimwambia Samaira kuwa itabidi tuanze kusoma njia zipi nzuri, kisha ndo tutekeleze hilo la kumtorosha. Zufuri aliamua kumwendea Ozi na kumwambia, salamu ewe Malkia Ozi. Ozi akajibu kwa kusema, najua unachotaka kuniambia. Zufuri akamuuliza, ulijuaje? Ozi akasema, najua mna mpango mnitoroshe. Uongo? Zufuri akasema, haya, fanya kama ulivyoelekezwa. Ozi akamwambia, fanya kama ulivyoelekezwa, lakini ujue hili jambo litakuletea matatizo. Zufuri akamuuliza Ozi, umejuaje kama Nahiri anataka utoroke? Ozi akasema, acha upuuzi. Wewe unadhani marafiki waliopendana tokea wadogo, nani ataruhusu rafiki yake auawe kirahisi hivyo? Nahiri ananipenda, hawezi ishi bila mimi. Zufuri akacheka kisha akasema, tulaaniwe sisi majini. Kisha akaondoka zake. Alikwenda kuongea na Samaira akamwambia, tayari nimeongea na Ozi, nimejiridhisha. Jiandae usiku wa manane wa kesho tunamtorosha Ozi. Taarifa zile wakampelekea Nahiri. Nahiri alifurahi sana, akasema, hatimaye nimemaliza Ozi, hatimaye nimemaliza kazi yangu. Ozi umekwisha, unauawa. Najua sasa unafurahia kutoroshwa, lakini huu ndio mwisho wako. Usiku ulipofika, ambapo siku iliyofuata ilikuwa ndio Ozi apandishwe mahakamani, lakini ule usiku kabla, yani pakikucha alfajiri ndo Ozi apande kwenye mahakama. Basi usiku wake sasa Zufuri alimfuata Ozi na kumwambia, mpango uko sawa, tunatoka hapa, mpango kutoka kwenye lango la kwanza mpaka lango la sita. Nikifika lango la sita nitakuacha wewe na Samaira, lakini nitakupa hiki kifaa. Akamwambia hiki kifaa kuwa kinafungua mlango wowote kuzimu, na hizi dawa nitakazokupa humfanya jini yoyote ukimpulizia analala. Hii dawa ni hatari sana. Kwa hiyo kila geti tutakalopitia, ukiona kuna askari, mimi nitajificha na unatakiwa ujitokeze sura yako wewe, na wakianza tu kukuuliza unawapulizia hii, watalala hapo hapo. Kisha katika geti la sita Samaira atakuchukua akupeleke sehemu husika. Na upande wa Samaira naye alimwambia Nahiri, mimi nitampokea Ozi kutoka mlango wa sita, nitakuja naye mpaka kwenye Miasumini mlango wa tisa. Hapo nitakukabidhi na utachukua hii alam. Mkishafika tu tupe ishara ili sisi tuamshe majini waliolala na tuanze kumtafuta Ozi, ila sijui itakuwaje kama ikionekana na wewe pia haupo kwenye himaya. Hebu tuambie, wakati sisi tunawatangazia majini Ozi ametoroka, huku na wewe utakuja kuonekana haupo kwenye himaya, nini kitaendelea? Nahiri akacheka kisha akasema, muda huo mimi nitakuwa mahala nimekwenda kumtafuta Ozi, nikamkuta anatoroka, lakini alitaka kunishambulia na mimi nikamuwahi kwa kuupiga upanga, nikatenganisha kichwa chake na kile chake. Si hivyo tu, si ni rahisi? Yaani wakija wakinikuta katika ule uwanja pale, watanikuta nimeshammaliza Ozi, na sababu nitakazosema ni hizo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Samaira akamwambia, kila la kheri mrembo. Nahiri naye akamwambia, nawe uwe makini, mtumishi mkuu mtarajiwa, kijakazi mkuu mtarajiwa. Tuachane na huku tuangalie upande wa Balkasim. Rashidi alifanya kama alivyoelekezwa. Alikwenda ile sehemu, alifanya kama alivyoelekezwa. Kidogo aliona kama taa inamulika. Nilipofika muda, baada ya kuchoma choma maudi na kuongea aliyoongea, akaona kama kuna taa inamulika, akasikia manukato mazuri. Mara Shamimu alijitokeza mbele yake, lakini alikaa mbali naye. Rashidi akitaka kumsogelea, Shamimu alimwambia, una vitu mwilini mwako, unatoa harufu mbaya, hivyo siwezi kuongea na wewe chochote mpaka utoe hivyo vitu. Rashidi akasema, nitatia maji Shamimu, nitatia maji muda huu. Shamimu akamwambia, sio kwa leo leo, nenda tuonane kesho. Rashidi alikubali, ilibidi arudi home. Siku ya pili iliyofuata nguo zake siku iliyofuata Rashidi aliamua kuzifua nguo zake zote aziondoe harufu ambayo ameambiwa inanuka kutoka kwa Shamim. Kwa hivyo akazifua nguo zake zote ili atoe harufu ya siamu nje na ile ya zafarani pia. Akachukua sihamu pamoja na dawa ya zafarani akaenda kuzitupa nje. Yani sihamu akaifungua akaimwaga, na ile zafarani akaifungua akaimwaga pia katika baraza yake kwa nje.
Kisha akajiridhisha kwamba sasa hatoweza kupata tatizo lolote, lakini aliambiwa aonane naye Shamim usiku. Sasa mchana wa siku ile ambao usiku wake ndo anakwenda kuonana, Rashid alikuwa amejipumzika kidogo, amejipumzisha kidogo, amelala. Ghafla Rashid akaota kuna watoto wanacheza mpira na yeye anapita katikati ya uwanja. Alipopita tu wale watoto walivyomuona wakaanza kumfuata, lakini kuna vitoto viwili ndo vikawa vinamfuata kwa nyuma. Rashidi alisimama akavitazama vile vitoto vikawa vinacheza na yeye, kila akivikwepa bado vinamfuata. Rashidi akasema, hapa nisije nikaambiwa naiba watoto. Ikabidi awaulize, mama yenu yuko wapi? Akawa wale watoto wakamwambia, mama yetu yule pale. Wakaonyesha chini ya mti fulani hivi. Rashidi akiangalia kwenye ule mti akaona kuna msichana akajificha. Alipoangalia vizuri akagundua alikuwa ni Shamimu anacheka. Rashid naye akacheka sana. Alipostuka akajikuta bado anacheka. Yani alikuwa kwenye ndoto lakini akajikuta bado anacheka kutoka kwenye ile ndoto. Rashidi akajua anakwenda kufanikiwa kwa upande wa mpango wake. Kwa upande wa ABALQAASIM hana mawasiliano na Rashid, maana hata hapatikani, hata akimpigia simu imezimwa. Mara kwenye simu ya ABALQAASIM unaandika ujumbe, wakati ABALQAASIM anaendelea kumtafuta Rashid, mara kwenye simu yake akaona kuna ujumbe umeingia. Ujumbe ule ulikuwa unasomeka hivi: hujambo, naomba kesho uje umuone mgonjwa wangu tafadhali, ni mimi msichana tuliokutana Ngazija. ABALQAASIM akamjibu, sawa inshallah. Rashidi alifika kuonana na Shamimu usiku wake. Ni kweli Shamimu alifika, waliongea. Ndipo Shamimu akamwambia, kama unataka msamaha wangu na unataka nikusaidie tena kimaisha, basi sharti ni moja tu. Rashidi akauliza, ni sharti lipi hilo? Shamimu akamwambia, ukitaka uwe hai wewe na watoto wako, basi unipe kafara ya mke wako, wewe utabaki hai na utafurahia maisha. Ukikataa, basi wewe utakufa na mke wako atabaki kuwa hai. Chagua moja. Ukikataa kwenda kutuletea mke wako kama ni kafara, basi wewe ndio utakaye kufa. Ukituletea mke wako, wewe ndio utakaye nusurika. Nini kiliendelea, mpenzi mfuatiliaji? Usikose katika episodi inayofuata ili tuweze kuyajua mengi mazuri, lakini pia katika hali ya kuhitimisha tutayajua kwamba je, mpango wa Ozi, mpango wa Nahiri umefikia wapi? Lakini je, Rashidi naye kuonana na Shamim sharti gani kapewa? Lakini ABALQAASIM katumia message, anaitwa na dada wa Kihindi. Je, ni kweli binadamu? Haya yote tutayajua katika kisa kinavyokwenda kumalizikia, na tukimaliza hiki tutaanza mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Na kuomba wewe usitoke kwenye chaneli yako, tafadhali endelea kuSUBSCRIBE ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi sana. Kwa wale ambao kwamba wanahitaji kusaidia mayatima, narudia tena 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wale ambao kwamba wanahitaji kusaidia lakini wapo Kenya, nyinyi mtapiga simu namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tafadhali tuwasiliane kwa namba hizo ili tuweze kuwasaidia hawa mayatima maskini ya Mungu ambao wapo kwenye hali ngumu na kipindi hiki cha corona. Sisi wenyewe tunaona hali zilivyokuwa tight. Sasa vipi kwa watoto kama hawa ambao mpaka mtu hawakumbuke kama nyie hivi mnavyowakumbuka ndo wanapata chochote, lakini kinyume na hapo wanaishi katika maisha magumu na hali ngumu sana. Wallahi wasaidie japo kwa kipindi hiki tu, Mwenyezi Mungu pia akasimame na wewe. Tumia namba hizo kutuma sadaka yako, 200,000, 300,000, 500,000, milioni, 20,000, 10,000, 1,000, 2,000, shilingi 500, wewe utakaojaliwa. Unasema hii nimeikusudia ya Rab kutoa kafara kwa ajili ya hawa wenzetu ambao kwamba ni akina watoto wa mayatima hawa, tukawasaidie basi inshallah tabaruku, ili tuweze kuwasaidia. Mimi mpaka hapa niseme sina la ziada. Ahsantum nyote, wallahi najifakhirisha na ABALQAASIM Online TV. Kuna watu mnanipenda, mnajali, na ndio maana tulipoongea hivi hamkuangalia mnanijua, hamkuangalia hamnijui, lakini mliamua kufanya ile mloambiwa. Wallahi Mwenyezi Mungu nanyi atakwenda kuwafanyia majambo yenu. Kwa sasa inshallah, kama kawaida, unachukua maji yako unaleta karibu na mdomo wako, tunafanya dua maalum inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhaufu lhali biamradhi wa fukodani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kuna watu wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kuwasaidia mayatima wa Mungu hawa, kwa ajili ya kuwasaidia mayatima wako hawa, kwa ajili ya kuwasaidia mayatima wetu hawa. Basi ya Rabbi, kila anayetoa kwa nia kusaidia yatima huyu, ya Rabbi, na yeye nenda kampe badala pale alipopunguza, mpe mara mbili kama ulivyoahidi ya Rabbi, lakini muondoshee mitihani, mlinde na mikosi, lakini mfanyie salama kwenye maisha yake birahmatika ya arhamar rahimin. Yoyote anayesaidia yatima wako ya Rabbi, kama hana mchumba msikilize kwenye shida yake ya Rabbi, kama hana kazi msikilize kwenye shida yake ya Rabbi, kama anaumwa msikilize kwenye shida yake ya Rabbi, kama hapandi cheo kazini msikilize kwenye shida yake ya Rabbi, kama hafanikii kwenye mambo yake msikilize kwenye shida yake ya Rabbi. Tafadhali tunakuomba ya Rabbi, pokea kafara zetu hizi, pokea sadaka zetu hizi kwa kutufanyia yale yaliokuwa mazuri. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama hujafunga hapo ulipo, basi kunywa maji yako kidogo, mengine jimwagie mwilini mwako. Kama umefunga, subiri wakati wa magharibi, wakati unakula, anza na maji haya. Leo ni dua maalum special, anza na maji hayo, utaona maajabu ambayo Allah atakufanyia. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Tukutane katika episodi itakayofuata.